Hii ni Al Huda TV kwa mara nyingine pia katika maandalizi ya kwenda kufanya ripoti katika yale ambayo yenye kumpendeza Mungu. Kwa mwaliko rasmi tulipata mwaliko katika restaurant hii ambayo inapatikana hapa Asiatique, sehemu karibu na masjid ya Ibazi. Ukija mbele kidogo utakuwa umeiona restaurant nzuri sana hii ambayo tumepata mwaliko kama watangazaji pia kuhakikisha kwamba tunabadilishana fikra na mawazo chini ya usimamizi wa takrima zote ambazo umeziona. Kuna omulete pia kuna chapati nzuri za Kiarabu, lakini pia kuna juisi ambayo unaiona pamoja na chai ya maziwa. Malengo tulipewa udhamini huyu na Waislamu ambao wanaoziona kazi zetu na kutupongeza pia kwa fikra mbalimbali. Tulipata takrima hii, nawe pia unaweza ukatualika katika sehemu yako yoyote ya mgahawa, ya kazi, ya nini, ili mradi tu tuweze kuyafikisha matangazo, ili mradi tuweze kufikisha mchango katika kile ambacho Waislamu mnaendelea kukifanya. Ni kuwa nasi katika mwendelezo wa matangazo yetu ni Al Huda TV.
Alhuda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Alhuda ina TV, Alhuda ina TV, Alhuda ina TV.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda TV. Tayari hapa kama ulivyofuatilia, leo tuna tukio likubwa sana ambalo linafanyika na maimamu mbalimbali. Tayari naona mashekhe mbalimbali wameshafika na tuko ndani ya ukumbi wa Markaz tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Hii ni Al Huda TV. Kuna nini wanafunzi wa Qur'ani hapa katika kuanzia juzu la 20, juzu la 30. Kuna watu hapa tayari mabinti wadogo ambao walihifadhi mashafu yote, lakini twende tukawatazame. Lakini uzuri wa bahati namuona tayari mashekhe wamefika, lakini pia yupo mtangazaji wetu katika lugha ya Kiingereza ataturipotia zaidi mle ndani na tutajifunza kuna nini. Namuona Ali Sompwe tayari ameshafika, Mohamed Kanjali pia naye ameshafika. Tuwatafute moja kwa moja, tutakuwa tumejifunza.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear sisters in Islam. Today is January 9, 2022. We are online Al Huda TV, exactly at Markaz Islamic Center. We are here. There is a ceremony for some students. They are waiting patiently to receive their results exactly at Markaz for the whole days that they passed studying. I see that they are well dressed. I see that they are waiting patiently, and I see there are some are young and others are somehow old. Al Huda TV online. Let me just make you an introduction of this center is a Islamic Circle at Markaz, and the director itself, his name is Sheikh Ali Sompwe, Al Huda TV Burundi.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني،
Nk'uko ngene muhejeje kubishikirizwa mu rurimi rw'Icongereza, twagomba kandi tubamenyeshe mu rurimi rw'Ikirundi yuko uno munsi hari urubanza ruhambaye rubereye kandi rwitabiriwe n'abantu benshi mu bijanye n'abantu barindiriye ku bijanye n'urupapuro rw'umutsindo. Ni nk'uko rero twari twabamenyesheje kuva kare, uno munsi ni urubanza ruhambaye cyane ku vyerekeye ivyo bahora biga umwaka wose, amezi yose. Nico twabonye hariyo n'abantu bakuze, hariyo n'abantu bakiri mu rurimi rw'Igifaransa bakiri abajene, bose bararindiranye iteka kugira baronke turabe uwa mbere n'uwa nyuma, kandi kukuntu tubibona haza kuba n'ibintu n'agashirukabute kubaza kuba aba mbere.
ويعلو ذكر قرآني ويعلو ذكر قرآني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن.
C'est le cercle islamique de femmes au centre de Markazi. Ce centre reçoit beaucoup des élèves, y compris des jeunes, aussi des gens âgés. Et puis, ils ont tous attendre avec impatiemment pour recevoir leur bulletin. À ce qui concerne le jour d'aujourd'hui, nous serions ensemble petit à petit pour vous informer ce qui va se passer. Donc, dans ce centre, ils sont subdivisés dans des différentes catégories. Il y a ceux qui commencent par le 0 jusqu'à 7. Donc, ça se subdivise selon leur niveau de chaque personne. C'est Al Huda TV Burundi.
القرآن رباني وعلى في الورى.
Ambao tunauelekea, tumshukuru Allah kwao kuona ametufikisha, na tusikitike kwa yale ambayo tutakuwa tuliyakosa kuyatekeleza ndani ya mwaka 2021. Allah tusamehe kwayo na tupe uwezo wa kuyajutia na uwezo wa kuyatekeleza mazuri ambayo yatakuwa ni badili kwa mwaka uliopita. Qur'ani tuliyochukua mwaka huu, mwaka 2022, uwe ni mwaka wa kupata juhudi zaidi na kukava nafasi ambazo zilojawa na ukame, aya zikakosa kupatikana ndani ya vifua vyetu, sawa na sababu tofauti zilizojitokeza. Na Allah ndiye mjuzi naye ndiye muweza, atuwezeshe kuichukua Qur'ani yake kamili kabla ya kufa kwetu na itutetee siku ya Kiyama. Waheshimiwa viongozi na hasa mudiri al-halaqa, waheshimiwa viongozi wa shirika Mama DSS, viongozi walimu, nimesimama mwakilishi wa qismu taalim na muhusika wa nidhamu za masomo.
Njia ya kuingia peponi kwa wepesi ni kusoma. Mnapokuja kusoma hapa Qur'ani na masomo ya dini mengine, mnapita njia nyepesi ya kwenda janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala akudumisheni katika hilo. Wanafunzi ambao hawakujaliwa kumaliza mwaka, wapo ndugu zetu hawakumaliza mwaka, walimwitika Allah katikati ya mwaka wetu huyu. Tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe na aweke mahala pema, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, na wale wenye matatizo Allah aondoe matatizo yao. Na sisi ambao tumekusanyika hapa tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuendeleze katika njia hii na atupe mwisho mwema, tutoke katika maisha yetu na lihali njia hii tunaitetea na tunashikamana nayo na tunairithisha kwa watoto zetu na wadogo zetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo machache tumezungumza, na tunawapongeza wote ambao wamefanya vizuri kwenye mtihani huyu ambao uliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwingi wa mali, na ndio imepelekea wepesi. Mwenyezi Mungu arahisishe tupate hata wepesi wa kuendeleza masomo haya kwa uwezo mdogo tulionao. Allah anatuletea watu wa kutusaidia, na kwa mpaka leo tunaitoa shukurani nyingi za dhati kwa kila ambaye anayechangia ili masomo haya yaendelee kwa nguvu ya mali na nguvu ya mchango wa fikira. Nitakuwa mwizi wa fadhila iwapo nitakosa kutoa shukurani kwa hawa vijana wadogo zangu walimu ambao wamedumu muda mrefu hapa kwenye masomo haya. Wallahi, Mwenyezi Mungu tunakuombeeni kwake akulipeni kila la kheri, mashehe walimu zangu. Sehemu nyingi kwenye masomo kama haya, kama hapakutokea matatizo, kunatokea habari mbaya mbaya baina ya walimu na wanafunzi, lakini Masomo yetu yana zaidi ya miaka 20, hatujapata kasoro yoyote ile kwenye masomo yetu kwamba pametokea itilafu hii au ile. Twamwomba Mwenyezi Mungu aendeleze jambo hili. Ni kweli hatukatai kwamba wanaume kuwasomesha wanawake kuna nadhara katika mtazamo wa dini, jambo hili lina kasoro, lakini alhamdulillah mpaka kwenye macho yetu yamefikia hivi sasa hatujaiona kasoro yoyote ambayo imejitokeza katika muda wote huo. Kumbe hatua ya kuandaa kina dada na kina mama waje kuwasomesha kina mama wenzao insha Allah imefika mbali, imefika mbali. Huenda katika miaka ya baadaye hawa kaka zangu, vijana wangu, tukaunda kitu kingine kama hiki, na tuliwahi kuleta fikra lakini haijakubali, lakini itakubali insha Allah. Kumuomba kila mmoja amlete mme wake au kaka yake, tuanzishe halaka nyingine ya wanamume wa Kiislamu kuisoma Qur'ani na dini, alafu hao walimu wabadilike, watoke kuwasomesha kina mama wakawasomesha kina baba, alafu nyie muendelee kusomeshwa na wale kina dada ambao hivi sasa wanaundwa kule mahali. Alhamdulillah, tumeshakuwa na kina dada si wachache wako wanaisoma dini, na wengine Mwenyezi Mungu amewajalia wako katika idadi ya waliomaliza, na pengine wengine tutakuwa na idadi siku za usoni watakuja kutosheleza nafasi hii, ili tuende kwenye nafasi ile ile iliyotakiwa na dini. Na hawa kina kaka waunde mpango mwingine wa kuwasomesha waume zenu na kaka zenu, na itakuwa ni hatua kubwa tumeipiga inshallah.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن رباني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aha turi ngaha anye twaronse umuntu dushobora kubaza ku bijanye n'ibikorwa vyahabaye uno munsi kuri Markazi. N'ibirori bibereye ijisho kandi bishimishije cyane. Uwo turi kumwe ngaha, reka tubandanye twidondora. Jewe nitwa Zuhra Nivyimana, nkaba ndi umujournaliste wa Al Huda TV Burundi. Namwe turashobora kubamenya akazina kanyu?
Jewe nitwa Ntirampeba Marigoreti.
Ego, murakoze cyane Marigoreti. Twabonye yuko mwari mushajije kandi twabonye yuko mwari mwambaye neza. Hama ku bijanye n'ibintu vyahabaye uno munsi, muri abanyeshuri bo ngaha twabibonye, murashobora kutubwira ni yahe inyungu mwoba mwararonse ku bijanye n'izi nyigisho mwagiye muraronka ku bwanyu, kuko namwe muri abanyeshure bo ngaha nyene muri iki kigo?
Murakoze. Inyungu twaronse kuri iri shuri, je ngandahiza hafi imyaka 20. Inyungu naharonse, natanguye mu mwaka wa 0, ubu ngeze mu wa gatanu. Inyungu naharonse, naronse inyungu yo kumenya Korani na fikihi na tauhidi, kandi ubu nsigaye nsoma Korani yonyene mu mutwe jewe jenyene, nkasenga ndiko ndayisoma, nkashobora no kubwira n'uwundi muntu ko niga neza. Nta na kimwe nari nzi, narabona Korani ukamengo ndiko mbona igishinwa. None ubu nsigaye mbona Korani nkamenya kuyisoma, nkayisoma neza atangorane.
Mashallah tabarakallah, reka ndagukeze kuri iyo ntambwe mwateye, nukuri birabereye ijisho. Hama ikindi kibazo nagomba ndababaze, bivanye n'inyungu mwagiye muraronka nziza ibereye ishimishije ku bwanyu, mubona gute naho mwoba mufise abana, mubona yuko mushobora no kubazana canke mugahimiriza n'abandi bantu boba bazi yuko izo nyigisho batazironka kuko bisanzwe? Ni yahe nyigisho mwobaha canke ikintu mwobabwira kuri abo bana canke abantu bakuze, ko twabonye hari abantu batandukanye biga ngaha anya?
Ego cane, n'ubu mfise abana batatu banje biga ngaha. Uwa mbere hari imfura yanje yiga ngaha, nuko nyene afatiriwe n'amabanga no gutuma ataje. Mfise n'abandi babiri biga ngaha, n'abandi mpora ndabahamagara bakaza nkuko nanje bampamagaye ndaza ngaha kwiga ngaha.
Mashallah, tabarakallah, nukuri birabereye ijisho, biraryoshe cyane, birabereye cyane kandi biranezereje cyane. Ni nk'uko twovuga yuko ari intambwe nziza muba mwateye. Hama nagomba ndabasabe yuko mwogira ico mubwiye abaje n'abataje n'abazokurikirana iki kiganiro cacu muri Al Huda TV Burundi, nk'inyigisho mwobatekerera mukabaha ku bijanye n'uru rubanza rwahabaye ngaha anye rubereye ijisho.
Ego cyane, ndasavye, ndateye akamo abayisilamukazi bose baze birabire ingene nga kuri markazi twiga. Hari umwaka wa zero wa mbere gushika ku mwaka w'indwi, barigisha neza, barigisha indero. Aha turereheho abayisilamu, abayisilamukazi n'urwaruka rw'abayisilamu rw'abana bato bakiri bato baraza kwiga. N'ubu ndateye akamo bose nibaze, abayisilamu b'abashingantahe nibarekerure abakobwa babo n'abagore babo baze twige, barabiterambere. Uwisilamu si izina, uwisilamu ni ukwinjira mpaka indani, umenye inyigisho, umenye ingene basenga, ntuze kwicara ngo ugiye gusenga utazi icyo uravuga. Nibaze tutere imbere, tumenye icyo turakurikira, tumenye Imana yacu ingene imeze. Imana ntushobora kuyimenya utize, Imana ntushobora kuyimenya utakurikiranye. Hariyo amakosa ushobora gukora kumbe n'amakosa, gukora ikintu kumbe n'amakosa utazi ko ari amakosa, mugabo umaze kuza kwiga ntushobora kurenga ku jambo ribi kandi uribona.
Turashima cyane ku kuntu mwitanze ku bibazo twagiye turababaza n'inyishu mwagiye muraduha ziradushimishije cyane. Nagomba ndabashimire cyane, murakoze cyane. Imana ibahezagire, Allah yongere abongereze mu byo mwagize muri juhudi zanyu muguma mugira, Imana ibandanye ibahezagira.
Ego, murakoze. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Encore une fois, Al Huda TV en ligne, on est en train de causer avec quelqu'un ici. On peut se présenter. Moi, je réponds au nom de Zora Nivimana, journaliste Al Huda TV Burundi. Est-ce que je peux connaître votre nom?
Oui, pas de problème. Moi, je m'appelle Nasra Amour.
Ok, Nasra Amor. Amor. Amour.
Amour.
Ok, c'est Nasra Amour. Ok, enchanté. Aujourd'hui, j'ai vu que c'est le jour spécial pour vous. Certainement les élèves d'ici au Cercle islamique Markazi.
Oui, c'est le jour spécial. Nous sommes heureux d'être ici avec mes amis, mes collègues et mes enseignants aussi.
Ok, c'est bon. En tout cas, j'ai quelques questions pour vous poser. J'aimerais savoir, concernant vous en tant que jeune, dans ce centre ici, je vis, il y a de gens qui sont plus âgés que vous, des jeunes, des jeunes filles. En tout cas, c'était bon. J'aimerais savoir, est-ce que le fait d'étudier ensemble avec ces gens plus âgés, ça vous gêne ou bien?
Non, non, non. Nous sommes heureux avec être mes mères ici, avec mes grandes sœurs et les autres ici. Même il y a mes petites sœurs ici. Nous sommes heureux vraiment. Si peut-être on arrive quelques problèmes, les plus âgés que nous nous demander, viens ici, nous donne des conseils et quoi et quoi. C'est ça l'importance d'étudier avec les plus âgés que nous.
En tout cas, c'est bon. Je vois que vous êtes mature dans votre cerveau. Ok, je voudrais savoir, concernant les enseignants, les cours dispersés dans ce centre, j'aimerais savoir, est-ce que vous pourriez me dire quelques mots que vous auriez gagnés en tant que jeune? En tout cas, il y a des gens qui aiment étudier ici, mais pour eux ou bien pour elles, ça serait difficile pour lui. Et certainement, il y a des femmes seulement, pas des hommes. J'aimerais savoir, pour que vous puissiez nous donner quelques mots, quelques, comment dirais-je, quelques conseils pour les autres jeunes filles qui n'aiment pas participer, qui n'aiment pas participer dans cette, comment dirais-je, dans cette cour.
Bon, premièrement, je vous invite, vous tous, les dames, les femmes, les filles, de venir ici sur Markaz. Nous sommes heureux en tout cas. Ici, c'est comme je peux dire que c'est une famille. Famille qui contient les enfants, les femmes, les filles, tout ça. Venez vraiment, nous sommes heureux ici.
On nous donne des cours, conseils, et puis l'importance d'étudier ensemble, c'est qu'on trouve quoi? Les conseils avec nos parents. J'espère de faire nos parents parce qu'il y a exactement, oui.
Oui, les mamans, exactement. Eh.
Deuxièmement, si tu es ensemble, tu restes de faire quoi? Je peux dire d'être dit. Si tu es ensemble avec les autres, tu connais beaucoup de choses. Comme tu connais Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avec son amis qui ont été et l'histoire de Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup pour cette petite, je peux dire, interrogatoire que j'étais en train de vous dire. Merci beaucoup. Qu'Allah vous bénisse.
Merci beaucoup, Inch'Allah, à nous tous.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni Al Huda TV pia kama ulivyofuatilia mwanzo katika lugha ya Kifaransa, lakini pia katika lugha ya Kiingereza, lakini pia tumekuja katika lugha ya Kirundi, lakini mwishoni hapa tunakuja kumalizia katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Hamza Mahane ambao nawakilisha Al Huda TV. Hapa tuko na Sheikh Ally Sompwe, miongoni mwa watu ambao tutakuja kujifunza na kumuuliza kwamba usimamizi wa masomo haya, changamoto na kujua mengi ambayo yanaendelea hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda TV inakupongezeni kwa juhudi na jitihada ambazo mnazozifanya mashekh zetu. Ni takriban tumesikia zaidi ya miaka 20 mnawalea mabinti pamoja na wakina mama. Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kweli kituo hiki au niseme mkusanyiko huyu wa kina mama kwa minajili ya kuelimika mafunzo ya dini ya Kiislamu tumeanza muda mrefu tu baada ya kuona kwamba kina mama ni uti wa mgongo katika malezi ya jamii, na hivyo tokea miaka ile 1999 ikaleta fikra ya kuhamasisha mafunzo ya kina mama katika jamii ya Kiislamu, kuhimiza watu kuvaa jilbabu za Kiislamu. Tulikuwa katika mazungumzo hayo, katika juhudi hizo pamoja na wenzangu kina Sheikh Talib Ghalib na wengine ambao tulikuwa tunashirikiana nao katika jambo hilo. Alhamdulillah, tukafikia mpaka hatua ya kuanzisha masomo haya, na tukashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, markazi wakatukubalia nafasi kama tuna uhuru wa kusoma kwa muda wote tunaotaka katika siku ya Jumapili. Kwa hiyo masomo yetu tukaweka hapa kwa muda wa siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa 4 asubuhi mpaka jioni tunasoma mpaka siku hii ya leo. Maki miaka yote hii tumekutana na changamoto nyingi tu za usumbufu, lakini ndio kawaida ya kazi za dawa, zinatakiwa uvumilivu na subira ili tufikie kwenye lengo.
Na unaweza ukatoa wito kwa wakina mama ambao bado hawajaleta watoto zao katika kituo, katika nafasi ya kuweza kusoma. Wito wako kwa wakina mama kama wazazi ni upi?
Kwa ukweli kina mama wanapokuwa wameelekea kwenye jamii ni hatua mojawapo ya wao pia kuwaelekeza watoto wao, kwa kuwa wao ndio walezi nyumbani, na ndio maana tunahimiza sana kina mama wa Kiislamu kujihitamu na suala la kuisoma dini. Hapo wanasoma Qur'ani, wanasoma visomo mbalimbali vya dini, akida na ahkamu za swala na mengineyo yanayowajenga kiimani na kidini, ili kesho kweli wawe ni wenye kutoa malezi bora yanayofaa baada ya kupata mafunzo ya kidini. Kwa hivyo tunatoa wito kwa jamii kujihimiza na mafunzo haya. Kina mama wamejitahidi hapa, tumefikia kina mama wanahifadhi juzu 8 7 za Qur'an, na mpaka tumewaomba wale ambao wamekwisha fikia hatua ya mbele uko kwenye mitaa yao waanzishe na wao kuwasomesha kina mama wenzi wao, ili jamii iende inapokezana ujuzi wa dini. Kitu ambacho ningekiomba hasa kwa jamii, hizi juhudi wanazifanya kina mama wangezifanya pia kina baba kwenye Qur'an, wakajihimiza kusoma Qur'an, wakajihimiza kufuatilia Qur'an. Allah angetujalia tukaboresha mambo mengi kwenye jamii kwa njia kama hii.
Na neno la mwisho la kumalizia, kama inatokana kwamba kuna kina mama ambao wanahitaji kusoma, wanaweza wakatumia njia gani?
Wale ambao wanahitaji kusoma hivi, mathalan kila mwaka huwa tunafunga, kuanzisha utaratibu wa kufunga masomo kwa muda wa wiki 2-3, Ni kutaka tupate fursa ya kuangalia kasoro zilizojitokeza mwaka uliopita, tujaribu kukosoa, halafu tutafute na fursa ya kuongeza idadi nyingine ya wanafunzi. Nimesikia walioshiriki mitihani hii ambayo tumefunga kwa siku ya leo ni takriban wanafunzi 400 na kidogo katika idadi ya 700 walikuwa wamebaki katika masomo. Kwa hivyo ni fursa, hatujui wale ambao hawakushiriki mitihani labda wanaumwa au wamesafiri au na matatizo. Ni fursa pia tunaporudi tena kuanza mwaka mwingine, wale pia waje tena kujisajili kwa minajili ya mafunzo mapya. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wanahitaji kuja kusoma, tunawakaribisha waje siku zile ambazo tutazoanza kutangazia watu wanataka kusoma markazi waje kuandika, waandike kwa masharti ambayo watakayeyakuta wanaandika, na tunaanza kuwasomesha kwa mwaka ujao inshallah.
Naam, asante sana. Ni machache kwa sababu tuna wengi ambao lazima tuende tunawahoji, lakini hii ni Al Huda TV, siku ambapo watahitaji pia kuweza kuweka wito wa watu kuja kujisajili. Tutakuletea hapo hapo katika chaneli yetu. Allah tubariki.
Inshallah, jazakumullah khair.
Sheikh, sisi tunashukuru. Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.